Ikiwa ni tarehe 25 mwezi Disemba mwaka huu wa 2024, ni misa iliyoandaliwa na Father wa kanisa la Kikatoliki Father Protas Osianju, akiwataka walezi kujikaza kidete licha ya uchumi unaoshuhudiwa kwa sasa humu nchini na wale wanaojiweza kusherehekea Krismasi na wasiojiweza.
Nawatakia Wakristu wote Krismasi njema yenye baraka. Kristu anaendelea kututembelea na kutuletea amani, furaha na upendo. Tunapoangalia mahali anapozaliwa tena, Kristu anazaliwa katika umaskini, kuinua kila mmoja wetu. So Krismasi hii iweze kutuinua zote, wenye wamebahatika na wenye hawajabahatika katika jamii, waweze kushirikiana na kugawana kile ambacho Mungu ametupa, na hasa kwa ujumbe wa leo ametuma mwanaye aje azaliwe kama mwanadamu kama sisi, atuinue. So sisi pia katika maisha yetu, mwenye ako na kitu ajaribu kuinua mwingine.
Akitilia mkazo swala hilo, Father Osianju amewataka waumini na walezi kujitokeza kwa wingi na kujiandikisha katika huduma ya SHA ili kupigana na magonjwa yatakayomhangaisha binadamu licha ya uchumi unaendelea kuwa ngumu kila kukicha.
Nahimiza Wakristu tujiandikishe na hii mambo ya SHA. Kwingine kwenye mnaona upinzani ndio wanajiandikisha zaidi, na kwenye tunasema hatujui, hatuelewi, tuko nyuma. Na tulipinga hivyo hata NHIF, na mwisho tukaanza kufaidika. So nawahimiza mjiandikishe, hasa mimi wafanyikazi na makatikista wote nimeshawaandikisha, ili Wakristu wote nawahimiza, hata nikija jumuiya nitahakikisha mmejiandikisha ili muweze kunufaika baadaye.
Licha ya hayo yote, Father Osianju amewataka wale wote waliofiwa na wapendwa wao kujipa moyo na kufarijika, hasa wakati huu ulimwengu unaposherehekea sikukuu ya Krismasi.
Wakati huu tumepoteza watu muhimu sana, mama wa spika, Mama Anna Nanyama Wetangula, na mfanyibiashara, mfanyikazi Cleophas Misiko. Hawa ni majirani kule Mukhweya, kwa sababu ya kanisa na Ukristo ambao wamelelewa, waendelee kuwa na matumaini, waendelee kujipa moyo. Tunaomba tu familia wawe na moyo wa matumaini na waendelee hata pia kuchapa sehemu yao kazi. Wasilie kama hakuna maisha baada ya kifo. Maisha baada ya kifo iko. Nasi ambao tunaachwa nyuma tufanye bidii yetu ili nasi tukumbukwe kwa jambo fulani pia.
Hata hivyo, waumini wa kanisa hilo la Kikatoliki wamesema kuwa licha ya wao kwenda kanisani hawana kabisa cha kusherehekea wakati huu wa Krismasi.
Krismasi hii ni ngumu zaidi kwa sababu ukiangalia kila kitu kiko juu, pesa hakuna, pesa imejificha kabisa. Ukipata shilingi 1000 ukienda kwa supermarket unatoka huko na vitu karibu ya karatasi ya shilingi 10. Mimi kama mkazi wa Kanduyi nimejionea, mimi ni mfanya bodaboda, naendesha pikipiki kwa barabara, lakini changamoto ziko mingi. Watu wanatoka Nairobi, unabeba mtu, mtu analia kulia, anakuambia sina chochote, na alienda Nairobi kutafuta. Sasa wenye tuko nyumbani hao tunasema nini? Christmas haijakuwa Christmas kabisa.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.